Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yo, Wasafi FM microphone test. Hey, yo, Wasafi FM microphone test. Shee. Wasafi FM microphone test.
Asante sana kwa kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari zetu nyingi zaidi ambazo tumekuwa tunakuwekea hapa katika YouTube channel yetu, na umekuwa unanufaika pakubwa sana. Asante sana na shukrani sana kwa wale wote ambao wameshafanya hivyo, kwa maana ya kusubscribe na kubonyeza kile kitufe cha alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zote ambazo unaziona ndani ya Mwendokasi TV. Na jambo kubwa la kufahamu kwa sasa ni kuhusiana na, kama unakumbuka vizuri, ni miezi 8 imepita hivi sasa tokea Diamond alipokabidhiwa leseni ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM akiwa pale mjini Zanzibar. Alikuwa yeye pamoja na baadhi ya crew ya WCB, tumeona pia Harmonize na baadhi ya viongozi walioambatana na yeye, lakini pia issue nzima ilikuwa ni kufetch ama kutafuta watangazaji ambao wataweza kufanya vizuri zaidi katika TV, lakini pia hata radio. Watu walifikiria hivyo, lakini baadaye tukaja tukaona wakadrop na mpango mzima wa TV, tukaona watangazaji mbalimbali ambao wameenda kule, na mpaka sasa hivi tunaona pia ni TV ambayo inaendelea kufanya vizuri katika ardhi ya Tanzania, kile kiwanda cha muziki ama cha burudani na sanaa kwa ujumla. Lakini this time around tunazungumza na mpango wa Wasafi FM. Vipi kuhusiana na huu mpango? Vibe ilikuwa ni kubwa sana pale ambapo tukaona huenda wakaanza na Wasafi FM, hatukufahamu. Baadaye tukaja tukaona rasmi Wasafi TV kazinduliwa na kazi ikaanza rasmi. Ebana, imeonekana video moja ambayo inamuonesha Diamond akiwa kwenye chumba kimoja cha kinaonekana pale amplifier kwa maana ya mixer za radio zinaonekana zikiwa pande mbili, moja huku, moja upande wa kushoto, nyingine upande wa kulia, lakini katikati kuna microphone na yuko yeye pamoja na baadhi ya watu ambao hawakuonekana, lakini pia hata yeye hajaonekana kivile sana, zaidi ya suruali pamoja na laba kali ambayo alikuwa amevalia, na sauti yake imesikika kwamba tuna test microphone, tuna test mitambo kwa ajili ya kuja na Wasafi FM. Microphone test 1 2, tunajaribu chombo cha kuzungumzia, unajua zile hivyo tunaweza kusema mambo ni fine. Video ilikuwa kama hivi.
Yo, Wasafi FM microphone test. Hey, yo, Wasafi FM microphone test. Shee. Wasafi FM microphone test. 1 2 1 3 1 2 1 3 1 2 1 3 1 2 1 3.
Ni nafasi nyingine ama mategemeo makubwa mengine ambayo tunahitaji kuona, lakini pia wafuasi wa burudani na sanaa kwa ujumla nchini Tanzania wanategemea kuona pia Wasafi FM ikiongezeka kwa orodha ya radio ambazo zitakuja kuwa na ushindani mkubwa sana. Inaonekana sio muda mrefu sana radio hii itaweza kufunguliwa kwa sababu ya vyombo vinaonekana vipo tayari, vyombo viko tayari, na tutaona pale ambapo watangazaji mbalimbali kama wataweza kutafutwa kwingine, lakini pia kama wale ambao wataweza kuanza moja kwa moja walioko kwenye TV ama wataweza kufanya kazi sehemu zote mbili. Na hii tunaiona pia hata katika vyombo vingine vya habari. Ukiangalia pia Clouds FM wako ambao wanashare kutokea pande zote mbili, lakini pia ukiangalia Star TV ambao pia watangazaji wengine wanatangaza katika upande wa radio, lakini pia wapo katika ile television. Lakini hili ni jambo jingine pia, na kama jinsi ambavyo tulishuhudia ama watu walikuwa wanasubiri namna gani ambavyo TV ya Wasafi itaweza kuanza, lakini pia radio pia watu wanategemea kuona show za aina gani ambazo unategemea kuziona ama unahitaji uzione katika upande wa FM kwa maana ya Wasafi FM, ambapo kibali chake kilishatolewa toka mapema sana mwaka huu pale Zanzibar Machakos. Tunasubiri tu kuona wambea wambea watakuwepo pembeni wakinyapia pia, na watangazaji gani ambao pia una miss ama unahitaji kuwaona katika upande huo, ama kina Joniji wenyewe, wazee wachafu sio pose, wahuni sio watu wazuri, ambao wametoka pale Times FM na moja kwa moja kwa sasa tunamwona katika WCB na akifanya show tofauti tofauti, ikiwepo ile show ya Refresh. So naweza nikakwambia tu hivyo, ukae chonjo kwa namna ambavyo mazingira yanaonekana. Ukiangalia hizo video kama jinsi ambavyo naziona hapo, ni namna ambavyo inaonyesha kwamba ujio wa Wasafi FM hauko mbali sana, tarehe sio mbali sana. Leo tunazungumza ni Novemba mosi, kwa hivyo sio mbali sana, tutaona Namna ambavyo tutaweza kufanya launch nyingine, Watanzania wengine pia naenda kupata fursa za ajira. Lakini kubwa kile ambacho kinaangaliwa pale ni kuona namna gani muziki wa Tanzania na sanaa kwa ujumla inapiga hatua kutokea hatua iliyopo kwa sasa inaenda hatua nyingine kubwa zaidi. Kaa tayari kwa hii nyingine kubwa ambayo itakuja kuiona. Unataka kuiona Wasafi FM katika sura gani, katika maudhui kwa maana ya content ya aina gani? Hivi unafikiri ni ngoma gani itakuwa ni ya kwanza kuchezwa pindi ambapo Wasafi FM itaanza moja kwa moja? Hayo ni mambo ya ndani ambayo yamo na tayari wale ambao wamepewa dhamana ya kufanya hivyo, kwa maana ya watangazaji, tutaona ma DJs mbalimbali, tutaona vibe gani ambao watakuja. Asante pia kwa muda wako kwa sasa, nikushukuru sana, and next time tutakuja na kitu kingine kipya hapa hapa ndani ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Madi Rashid _HD, natumia hivyo kwenye akaunti yangu ya Twitter pamoja na Instagram.
Wasafi FM.
1 2 1 3 1 2 1 3 1 2 1 3 1 2 1 3. Yo, Wasafi FM microphone test. Yo, Wasafi FM microphone test. Shee. Wasafi FM microphone test.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.